Ladies and gentlemen, welcome back to the show. This is Njenga Njeru. Today I'm very excited because for the very first time I want to report that the number of people who have been matched on our show have doubled. Kuna siku ingine juzi juzi we were bragging of more than 200 families. We are now speaking about more than 450 families. You see? And all of them have been matched on our show, either directly or indirectly, chini ya maji na pia kwa mitandao. I told you the other day that the reason why this show exists is so that you people can know that people can get matches. Okay? It is a free show and nobody is charged anything whatsoever. Our work is to give people a platform and an opportunity. Wale watu wamekuwa matched, congratulations. We wish you well and we are hoping that many more of them will be matched. But now, you know the protocol here that when we have a man, the man is looking for a woman, and when we have a woman, the woman is looking for a man. Sometimes back, I brought a man who was 71 na alikuwa na shida ya arthritis ya miguu, na mzee alipata mtu, na baada ya kupata mtu, he told me that a cousin of him also wanted to, a cousin of him alikuwa anataka kupata mtu pia, na yeye ako na shida ya mgongo. Yeye cousin yake si mzee sana, ako 62, lakini ana bend sana, ana bend like mtu wa 62 hafai kuwa na bend ati venye inaweza onekana, like huyu ana bend like kubend kabisa, kuanga na shida ya mgongo, nothing else. So what happens is that every other time he is about to walk for maybe long distances, there will be pain. You get the point? So pia yeye he's on wheelchair, but hana shida, lakini hizo za kutembea kama nyumbani hapa na pale, huyu nyumbani. And our guest is coming from Nyeri, na ni mzee ambaye amelima, na yeye ni mzee ambaye pia at one point amewahi kuwa mayor. Sawa sawa, sio meya wa Nyeri, sio meya wa nini, ni meya wa, sitaki kutaja ni wapi kwa sababu sijaambiwa ni expose. Sasa mzee ako hapa and ako single na ako searching. Naongea Kiswahili kwa sababu kuna watu ambao nina target. Kuna watu ambao nina target walisema mimi yetu ukifikisha mtu wa miaka 60 na tunaweza taka, you also use some Swahili so that we can understand. Our guest on today's show is called Samuel Thamueli, na mzee ako na watoto wanne na mke wake pia alifariki. Mke wake alifariki kukiwa mwaka wa 2006 na amekuwa single for the longest time. Sasa mzee anatafutiwa both na watoto na cousin yake. Si mnakumbuka cousin yake huyo mwenye alikuwa on wheelchair hapa kwa show. Sasa I am tempted to believe that you guys, if you want to see this man, the reason I like this show and the guests who come here is that they are open to a point that if you want to validate from family and friends, you can always do that. If you want to get clarity of the kind of person they are, you can contact their relatives. If you want to verify whether this person is actually a widower, you can contact the family. Sawa sawa. Mzee anasema Samueli sasa. Samueli anasema ya kwamba yeye ni wale watu wa place inaitwa Ruringu, na having been born and raised in Nyeri, he has worked in Nakuru, he has worked in Kisii, he has worked in Kakamega, Nyeri, Kisii, Kakamega and Nakuru. Na ni mtu amekuwa akifanya kazi all his adult life. So went back home to retire, but after the death of his wife in 2006, life has never been the same. Na unajua sometimes mimi hujiuliza kama mtu anaketi hivi, maybe mtu anaketi hivi alafu anajiuliza amekosa watu huko mahali yako, amekosa watu kwa kijiji. It is not that easy. The platform has convinced me beyond any reasonable doubt that people can get matches from elsewhere. Kuna watu ambao ninajua na ni wa kanisa na ni elders, nimeshikanisha kwa issue yangu, nimeshikanisha elders hapa, na mtu anaweza jiuliza mbona huyo elder hana mtu kanisani, hajapata mtu kanisani. Si kanisa tunaendaga kuworship? Si kanisa tunaendaga kushukuru Mungu? And sometimes you realize that maybe even when the wife was passing on, Huyo elder alikuwa bado kwa hiyo kanisa. Kwa hivyo maybe hao watu bado wamemuona. Watu hupenda, unaona hadi kama mimi kuna harusi fulani ilikuwa inafanyiwa, but before harusi kulikuwa na udhoni. Unajua hiyo ruracio, hiyo ya kupeleka dowry ilikuwa imefanyiwa hapa ya watu elderly. Alafu huyu mzee juu ni rafiki yangu, si familia zikaenda kukutana. Then they invited me and I respectively declined. Si kukataa, nilikataa, si kunasemekananga usikatae mwito, kataa uitiwalo. Wanataka ati kuniheshimisha, I am the reason why. Na mimi nikajiuliza, si hata hapa kuna in-laws. Do they actually need to know that Njenga Njeru ndiye ametuma hao watu washikane? Sio mimi. God is the matchmaker. I'm just being used, okay? I'm just a vessel. So what I'm saying, I do not want to be like, isipokuwa ni Njenga, hii familia ingesimama. Nothing can be further from the truth. Hakuna kitu kama hiyo. Ni kama sio Mungu, let God take his glory. Kama sio Mungu, hiyo familia haingesima. We are just worksmen. We are just watu wa mkono. Sisi ni watu wa Mungu, servants. We are just offering a platform, and if people love one another, well and good. It costs us nothing. Okay? Why don't you donate some time to humanity? Build something that leaves everyone happy. So Samuel is single and searching. He's looking for a woman. Nimekwambia kuna watoto wanne na pia watoto wake wanamsaidia kutafuta. And kuna watu wanakuanga offended akisikia ya kwamba anaweza kuwa vetted. Just like his cousin, if you will be interested, you will be vetted by the children. So mnakumbuka yule Kuna family, ule mzee wa Ikino. Mnakumbuka? The children came to my office. Nikarecord video wakiwa hapo. Yule mtu anataka baba yake apate. And I am not sure whether this is a character yenye inakuanga na hawa watu wako na pesa ama inakuanga namna gani. I don't know. Watu wenye hawana pesa mingi, unajua hakuna mtu hana pesa. Pesa tuko nazo. Amount ndio shida. You know that? Amount ndio shida. Za kuwa na pesa lakini ni pesa kidogo, ni pesa haitoshi. So si uko na pesa, lakini mwingine ako nayo. Sasa wenye wanakuanga na pesa kidogo hawana mambo mingi, hawatii mkazo sana, hakuna mambo ya kuingiliwa na familia. Uanguke, ushindwe. Family doesn't care. There is a video I uploaded on my channel. Ukienda uone hii video sasa yenye iko nyuma ya hii, immediately after this, kuna video nimesema poverty is a demon. We actually need to fight poverty because mtu mwenye anapitia shida hakuna mtu anakuanga na haja na yeye. You realize that very few people are interested. If you are stinking in poverty, you better pray God that he'll give you revelation so that you can also swim in abundance. That, no, now, what I'm saying is you will also be vetted and there will be scrutiny. Watoto watakuuliza maswali kwa sababu wanajitafutia mama. In as much as wanatafutia mzee, na mzee hataki mtu wa mkono. Mzee sio mtu wa kazi anatafuta. Wako na hadi wameajiri hadi nurse. Unaona hawa nurse wanakujanga kama therapy. Wanakujanga once in a while. Kuna mtu utakuta huku kuna chef, kuna mtu wa kupika, kuna mtu wa maziwa, kuna mtu wa nini. It's a farm. They live in Nyeri. Okay? And huyu mzee, and this is something I think I'll do a video on this, because I've realized people are so genuine to a point that they are coming out so clearly, mpaka mtu anasema, if I get people and they would want to meet me, I am available to come to your office. Si ni mimi ndiye natafuta, nitakuja kwa ofisi yako. You get the point? So there are so many people who would be interested to visit. So when we are not busy or when we can spare some time, we can always look into it and see how these people can be able to meet. Sisi tuko hapa Kasarani, Nairobi. Sawa sawa. So it is possible to do that. People have met in our offices. People wamekuja na wamepatana. It is possible. So someone is looking for this woman who is, yeye hana limitation. If you are 55 and below, 55 and below, below yako ifike 50, 45, 55, 40, uko tu sawa. Na pia ukuwe na watoto wakubwa, wakuwe college, wasikuwe high school, na kama wako high school wakuwe ni kumaliza, utakuwa sawa. And the man is, na unajua tunaulizanga mwanaume anafanyanga kazi gani? In our African setup, Men are not trained to depend on women. So the buck starts and stops with them. If I get married, I am supposed to take care of my children. I'm supposed to take care of my wife. Okay? Whether she is working or not. That is my responsibility as an African man. I provide, I show direction, I guide the family. That is the work of an African man. Okay? And that is the order that God set. So every man who appears on the show, the question comes, what do you do for a living? And Samuel doesn't work. His work is to manage property. Ujana, uzee hukula ujana. What you are doing when you are a young man, a young woman, will determine the kind of lifestyle you will be staying when you are old. When probably health fails to a point that, I'm not saying your health will fail, but sometimes you realize as you age, strength is not the same. If you're this woman who is between the ages of 50 and 55, you could be interested. You have young adults, people who are respectful, people. And for this one, anasema yake anataka exclusive. You know, this is not a tribal show, but when people say and insist on something, we do not, when people insist on something, we do not counter. Anasema yeye hataki watu wa kwingine, anataka mtu mwenzake wa Gema community. So if you are from Gema community, feel free to get in touch. He has asked me to insist on that so that maybe somebody will not just text and then feel wasted because they were never responded to. You get the point. Now, I am hoping that Samuel can get a good woman. And from tomorrow, kesho ni Jumatatu. From tomorrow, I want to be bringing these guests live. Some of these guests unaonanga mimi nawafanyia video, most of the time wanakuanga, most of these guests unakutanga nawafanyia video, unakutanga mimi mwenyewe niliskip hiyo interview. You know I work. Most people think that I record these videos daily. No, I don't record them daily. I go to work every morning. When I get time, I squeeze my time, and then we are able to record the ones that I missed. When I get an opportunity, we can shoot the ones that we are able to meet. So the contact of Samuel, the reason why we will post the email address of Samuel is because his family will vet. His children will help him. Kazini yake alipata na akasaidika. So pia yeye anasema fanya nini? Asaidiwe. Na akipata huyo mtu ni sawa. Na huyu mzee anasema yeye hana shida, he can ask his driver to drive him to the office. Kutoka Nyeri hapa ni 2 hours kukuja Nairobi. Anaweza letwa hapa hata asubuhi kama atameet watu kadhaa. Apart from kubend, mtamuona. Apart from kubend kwa mgongo, hana shida ingine, na inasikianga uchungu akifanya mazoezi mingi mingi sana. Otherwise he can even milk. Yeye ukamua utu tu mazoezi kidogo kidogo kama kucollect mayai kwa famu yake, hata ukienda atakuchunia mboga. You get the point? Yeah. Sasa lakini hizi mazoezi mingi mingi hawezi. He has so many avocado trees lakini hawezi panda juu ya mti. You know? You understand what I mean? Like there are so many activities that can limit him. I wish Samuel the best of luck, and I hope he can get a good woman from the show. Until next time, don't forget to subscribe to our YouTube channel. Don't forget to like the video, leave a comment, and if you're watching us for the first time, this is The Matchmaker. It's a free show. We help you get matches. Until next time, this is Njenga Njeru. God bless you. Bye bye.